Chama cha Kutetea Haki za Abiria kimesema kuanzia sasa kitahakikisha kinasimamia abiria wote wanaopata ajali wapewe haki zao. Akizungumza na vyombo vya habari, mratibu mtendaji mkuu wa chama hicho Bwana Monday Mark Likwepa amesema chama hicho kimejiwekea mikakati ya kukifanya kiwe kimbilio la wengi kwa kuwasaidia abiria kupata haki zao.
Lakini pia kuangalia sheria, tuangalie pia sheria namna gani mimi nimepanda gari lako, wewe gari lako limesababisha mauaji au nikavunjika mguu nikapata ulemavu wa kudumu. Mwisho wa siku ninaambiwa mimi nikaidai bima. Sasa mahusiano haya kati yangu mimi na wewe na bima inakuwaje? Badala ya sisi tukudai wewe uliotusafirisha, wewe ndio kaidai bima, unaambiwa huyu mnara huyu kutoka kijijini hana hata pa kuanzia, aende bima kadai. Sasa sisi kama CHAKUA tumekuwa tukizungumza ili kwamba hii nayo si sawa sawa,
Aidha, Bwana Likwepa kwa niaba ya chama hicho cha kutetea abiria hapa nchini amemshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kukubali kusikia kilio chao cha magari ya abiria kufika katika vituo vya posta na feri.
na kupitia kikao cha leo nitumie nafasi hii kuipongeza sana serikali ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kukubali kusikia kilio hiki na kuruhusu sasa magari daladala hizi kutoka Mbagala, Tandika, lakini pia kutoka Gongo la Mboto, Buguruni, kutoka Tabata, sasa yanafika Posta. Nitumie nafasi hii kwa mamlaka kwamba iongeze daladala hizi kwa sababu bado abiria hapa ni wengi mno. Iongeze daladala hizi ili hii lengo lake ni kuwapunguzia makali ya usafiri na usumbufu wanaopata wananchi wa maeneo haya.
Akizungumza kuhusu waathirika wa ajali, Bwana Likwepa amesema chama hicho kitahakikisha kila mtu anayepata ajali analipwa fidia.
Lakini pia kuhakikisha kuwa abiria anayepata ajali na kusababisha ulemavu wa kudumu na kupoteza maisha, basi huyu CHAKUA itasimamia. Tutahakikisha kwamba tunasimamia kuhakikisha kwamba huyu abiria anapata haki zake na tunasimamiaje. Kuna hatua mbalimbali zinginezo, unaweza ukaenda hata kudai mahali kwenye vyombo vya sheria kwamba kwa mfano tunaye ndugu yetu mmoja hapa ni mtunzi wa vitabu, mzee mmoja anaitwa Mzee Mdami. Yule mzee aliweza kugongwa na gari kavunjika mguu, sasa anatumia magongo, mnamwona kesi hapa mjini. Furaha yake yeye ni kwa sababu tu yule aliyemgonga ameweza kumtibia hospitali. Kwa kumtibia sasa anatumia naye magongo, anasema namshukuru sana yule mtu yule kanitibia. Sasa sisi tunasema hili ni zaidi ya hilo, kukutibia hiyo haitoshi, anapaswa huyu akulipe fidia.